Bwana, tukio ambalo tulilingojea kwa hamu kabisa na lile limethibitishwa na TBS ya Wambea Tanzania kama sisi. Oya, Bongo Trend ya moto sana baba. Yaani kwamba tuko hivi, wewe ukileta habari yako sisi tunafanyia uchunguzi, afu kama kweli sisi tunapanda nayo tukizazi kabisa. Oya, iko hivi bwana, siku ya leo kama unavyojua, waandishi wa habari walikuwa maeneo ya White Sand pale wakiongea na wasanii wa Bongo Movie. Mtu mmoja wapo alikuwepo katika tukio lile alikuwa Mwijaku. Mwijaku bwana pia alizungumzia issue ya Kajala na Harmonize, baadaye akaja Kaminya. Hasa kwenye Twitter yake bwana, muda si mrefu jioni hii hapa. Anasemaje? Jioni hii hapa bwana. Ametweet, ameandika hivi. Mimi nakusomea tu kama ilivyo. Yaani mimi nataka upate zile za moto kabisa ambazo nakusogezea upate kuenjoy. Hey, bwana, this is how we do. Oya, ili Bongo Trend waambie washikaji. Alichoandika Mwijaku kaandika hivi: asante sana Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa utulie na mumeo. I love you, imewezekana shemeji. Hey! Oh oh, bwana, huyu bwana alipost hivi ni DC wa Insta, DC wa Insta bwana. Ni mtu mmoja hivi mambo yake bwana, sema safi. Kwa hili hapa hili verified, lili limepita bwana. Wawili hawa washarudiana. Oh, this is how we do. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usisahau kuminya alama ya kengele, usisahau kuminya neno subscribe, alafu chill, washa data yako kizazi kabisa, tusikilizie wanyama tunavyofanya kwetu. Oi, back na sisi wewe.